Habari ndugu wapendwa, ni mimi ndugu yenu Khalfani Abubakari. Leo ninawaletea video hii ya jifunze kutengeneza jinsi blower. Hii ni blower ya nywele, wanazitumia hasa kwenye masaluni ya kike. Leo tumeletewa blower kama hii, tutaiangalia. Changamoto yake kubwa ni kwamba blower hii haiwaki. Sana kama blower hii haiwaki, unapoiweka kwenye moto haikupi matokeo hususa tunayotaka. Usipate shida katika blower hii. Unapoona umeshajaribu haiwaki, kwanza utaweza kufungua zile nati zake, na ukishafungua utazitoa. Baada ya kuzitoa utapachua, utaifungua tu kama kawaida vifaa vyake awali, na baada ya kufungua tutatoa. Baada ya hapo tutaweza kutoa kwa utaratibu kabisa ile mashine yake ili tuweze kuipata vizuri. Hatua kabisa ya kwanza kabla ya kufanya mambo mengine yoyote, utaweza kuchukua ile blower yako, na baada ya kuiweka sawa ile blower, utaanza kupima kwanza waya wako ili uweze kubaini huu waya ni mzima au ni mbovu. Usipate shida. Sisi ambao tutatumia, cha kwanza kabisa tutahakikisha ule waya, tutauangalia waya uko wapi. Waya ndio huu. Basi jambo la kwanza kabisa leo, kifaa nitakachoweza kutumia katika siku ya leo, sitatumia mita, bali nitatumia hiki ambayo wanaita tester lamp. Ni balbu ambalo tunatumia. Utaliweka katika eneo yako ya umeme, na utapoliweka katika eneo yako umeme utaweza kugusisha, utahakikisha kuwa ili ni nzima, utaliko vizuri. Nitachukua ule waya wake, nitaangalia mwanzo wa ncha ule waya ambao ni mwanzo wa ncha ile. Baada ya mwanzo wa ncha ile, hii cable tuitoe kidogo ije huku chini ili tupe nafasi ya kufanya mambo mengine. Kwa nitaangalia ncha ya waya na waya wake ncha yake iko hapa, ambao ndio hii ncha yake ya kwanza na ncha huko ya mwisho. Kwa baada hapo nitachukua ile tester lamp, nitagusisha kwenye waya sehemu moja na upande huu itakuwa iko kimya, haiwaki. Nitahamisha upande wa pili, itawaka. Nitakuja kwenye eneo nyingine hii, nitagusa, haiwaki. Nitajaribu kuzipima waya hizi hapa. Ina maana napogusisha waya hii na hii inakataa, haiwaki. Napogusisha waya huu na huu hauwaki. Kwa maana kwamba itatujulisha kuwa hii blower yetu, cha kwanza kabisa tatizo lake la kwanza, waya umekufa. Kwa tusipate shida. Tunataka sababu tuna tester lamp nayo ina umeme hii. Hebu tujaribu kuunga direct kwa kutumia hii tester lamp, tusiutumie huu waya wake yeye kama yeye aliyoweza kuutumia. Tunafanyaje? Utakuja katika eneo husika, utaweza kugusisha eneo moja ya ncha yake na eneo nyingine. Baada ya kuweza kugusisha katika hizi eneo, tunaona blower yetu inazunguka. Kitendo cha kuzunguka kwa blower hivi inatupa kabisa majibu sahihi ya kuwa ule waya wetu ulikuwa ni mbovu. Kwa hiyo tunajua kabisa hapa hii nani yetu changamoto yake kubwa ilikuwa ni upande wa waya. Nadhani tutaweza kufahamu kwamba nini kinachoendelea, changamoto yake kubwa. Unaiona hapo inazunguka. Kwa kitendo hiki cha kuzunguka inatupa majibu kabisa kwa kwamba waya ni mbovu ndio ulikuwa. Usipate shida sana. Hiki ni kifaa ambacho huwa tunatumia muda mwingine katika kuweza kupimia vifaa kama hivi vinginevyo. Usipate shida sana. Utatoa hapa, kitachofuata tu hatua kubwa zaidi, hakuna hatua nyingine zaidi ya kuweza kubadilisha waya na kuweka waya mwingine. Tena hata usipate shida kuendelea mbele, hivi vitu baadhi utaanza kuvirudishia tu kama awali, lakini jambo kubwa hapa lilobakia ni kuweza kubadilisha waya tu. Kwa asante kwa kuweza kutazama video hii. Usikose kusubscribe ndugu yako, ni ndugu yako Khalfani Abubakari. Asante.